Inapofika kwenye swala zima la mafanikio, kitu kikubwa sio tu kufanya kazi kwa juhudi na kupata maarifa ya jambo fulani, lakini kuna kitu cha muhimu sana ambacho watu wengi wanakidharau, lakini kina nguvu sana katika kumfanya mtu afanikiwe. Na hicho kitu kinaitwa timing. Timing maana yake ni uwezo wa kujua ufanye kitu gani kwa wakati gani. Na timing iko katika maeneo mawili makubwa: unapoingia kufanya kitu na wakati gani pengine utoke. Tunaita entry and exit timing. Sasa watu wengi hawana shida wakati wa kuingia kwenye jambo fulani. Anataka kuingia kwenye mahusiano, anataka kuingia kwenye kufanya biashara, anataka kuingia kwenye kuanza kufanya kazi. Lakini kuna shida kubwa sana wanaambatana watu wengi sana katika swala zima la kujua exit timing. Kuna mtu mmoja anaitwa Christopher M. Langani. Christopher M. Langani anachukuliwa kama ni kati ya mtu ambaye alikuwa na IQ kubwa, na watu wanasema kwamba alivyopimwa alikuwa anaonekana na IQ kubwa kuliko hata Albert Einstein. Siku moja alienda kwenye kipindi cha mtu mmoja anaitwa Bob Saget. Bob Saget alikuwa na kipindi chake kinaitwa 1 versus 100, kwamba mtu mmoja anakaa upande mmoja, alafu upande wa pili wanakaa watu 100, alafu wanaulizwa maswali. Kwa hiyo huku kwa mtu mmoja anajibu yeye peke yake, lakini kule kwa 100 wanaweza wakachangiana yote ambaye anajua lile jibu ya lile swali. Siku moja alipoenda kwenye ile kipindi, wakaanza kumuuliza maswali, na kila swali unalopatia unapewa pesa. Kwa akaanza kuuliza maswali. Alipoulizwa maswali yote akapata, mpaka kiwango chake cha fedha kikawa kimefikia dola 250,000, na bado alikuwa na fursa ya kuendelea. Baadaye alipofika kwenye kiwango cha dola 250,000 akagairisha tu, akamwambia Bob Saget, mimi hapana, mimi nagairisha, sitataka kuendelea na haya mashindano. Watu wakashangaa sana, wakamuuliza, wewe si bado unaendelea, una uwezo wa kujibu maswali? Akasema hapana, kwenye maisha nimejifunza, hata kama mambo unaona yanaenda hivyo, kuna wakati lazima ufanye maamuzi ya kutoka. Watu wengi sana wamepata shida na matatizo kwa sababu ya kushindwa kujua wakati gani watoke kwenye jambo fulani. Kuna watu ambao wameingia makazini na wengine walipanga kabisa kusema mimi nitafanya kazi miaka 3, baada hapo nitatoka kwenda kufanya jambo fulani, au nitatoka nitaenda kufanya kazi kampuni nyingine, au nitatoka nitaamua kuanzisha biashara. Sasa watu wengi sana wanashindwa kujua ni wakati gani watoke. Wanapofundishwa watu waimbaji au wale ambao wanakwenda kwenye stage, wanasema muda mzuri wa kutoka kwenye stage ni wakati watu bado wanapenda kuendelea kukusikia au kukuona katika kile unachokifanya. Sasa lazima ujifunze, ujue ni wakati gani wa kutoka. Watu wengi wameteseka kwa sababu wameshindwa kujua wakati gani watoke, na wengi wanaogopa kutoka kwa sababu ya kukosa ujasiri. Leo ningependa nikuambie kwamba mafanikio sio tu kuingia kwenye kufanya kitu, lakini mafanikio pia ni kujua wakati gani utoke kwenye jambo fulani. Inawezekana kwenye mahusiano yako, inawezekana kwenye biashara unaofanya sasa, inawezekana kwenye kazi uliyoko. Lazima ujue ni wakati gani wa kutoka, na kushindwa kuchelewa kujua wakati gani wa kutoka kunaweza kukugharimu sana. Je, niandikie hapo kwenye comment unafikiri wewe ni kitu gani ambacho ulikosea timing, ulitakiwa utoke kabla lakini ukajikuta umechelewa zaidi. See you.